Ndugu zangu, hatuwezi kufanya maendeleo ya taifa letu kama hatulipi kodi, kama hatulipi ushuru. Kila jambo ambalo zuri katika taifa letu litapatikana kwa Watanzania kuchapa kazi, kwa Watanzania kulipa ushuru na haki ya serikali, kodi za serikali. Kinyume na hapo, hatuwezi kuyafanya maendeleo. Sasa tutafanyiwa na nani? Ni lazima sisi wenyewe tufanye. Amesema katibu hapa, wastani wa ng'ombe wanaoingia hapa kwa siku mpaka 1000, kasema zaidi ya 1000 amewatamka, kataja ng'ombe 1300. Mimi waziri nimeweka target mnada wa Pugu ukusanye milioni 200 kila mwezi ili tuweze kufanya maendeleo ya taifa letu. Na hiyo milioni 200 haiingii mfukoni kwangu mimi waziri, inakwenda katika mfuko mkuu wa taifa, hazina. Tunasomesha watoto wetu, tunajenga miundombinu ya barabara, tunasambaza umeme vijijini, tunajenga vituo vya afya na mengine kadha wa kadha. Sasa nimesikiliza mapato ya mnada, na baada ya kuyasikiliza mapato ya mnada sikuridhika nayo, na mimi singependa kuwa na watendaji ambao hawachangamki, hawafanyi kazi kwa kujituma, hawafanyi kazi kwa kuwa na uchungu. Nikimwona mtendaji yoyote ameanza kuizoea kazi, anahisi ni duka lake la yeye kuweza kupata manufaa ya kwake binafsi, huyo hanifurahishi na anakuwa ni salamu kwa wengine. Katibu Mkuu, mwenendo wa makusanyo hapa haujanifurahisha. Ninakuagiza mara moja, badilisha uongozi uliopo katika mamlaka hii ya huu mnada wa Pugu, niletee watendaji wengine hapa haraka sana. Hilo jambo nataka lifanyike mara moja. ONDOSHA UONGOZI, wako vijana wanaofaa kukaa katika kazi hii, na kila anayekuja msimpe muda mrefu, miezi 6 nataka nimuone anafanyaje. Ng'ombe zikiingia hapa, watu wanalipa ushuru. Nilitakiwa ninaposema mafanikio ni pamoja na kuwapongeza kwa kulipa ushuru na kufika target ya serikali, sio kwa watu kuingiza mifukoni mwao pesa. Hatuko tayari kuendelea kuona watu wanaingiza mifukoni mwao pesa. Kila mwenye wajibu wa kufanya kazi ya ulinzi wa rasilimali za taifa letu afanye wajibu wake ipasavyo. Msimamizi wa mnada afanye kwa mujibu wa utaratibu wa kusimamia. Inauma sana hawa wanapokuwa wanalipa ushuru alafu ule ushuru haufiki viwango ambavyo sisi viongozi tukikagua tunaona kwamba haujafika viwango. Wanajiuliza hela zao zinaenda wapi? Kweli si kweli jamani? Alafu mwisho wa siku wanalalamika juu ya kufanyiwa marekebisho. ONDOSHA UONGOZI. Sitaki mimi watu wanaokaa wakazoea zoea. Ondosha mtu anayekuwa ni msimamizi mkuu katika mnada, na kama kuna mtu sijui daktari anayekagua, ondosha. Nataka timu mpya, wape miezi 6. Ndio anayekuja, nataka miezi 6 uniletee taarifa ya kwamba amefika viwango. Nimeleta timu hapa nikwambieni wadau, sikilizeni muone kwamba kuna watu wanatufanyia uhuni hapa. Nimeleta timu tarehe 23 ya mwezi Disemba, imefanya kazi kwa siku 11. Ndani ya siku 11 hii timu imejikusanyia milioni 100,104,000 ndani ya siku 11. Ina maana hapa usiku na mchana magari yakija, kuna watu wanasema paki pale gari, ingiza ng'ombe zako, leta pesa, anaweka mfukoni. Ni jambo linalokera Na linauma sana. Kweli si kweli? Mimi ninafahamu mfanyabiashara anayeona hela inaingia halali katika mfuko wa serikali, hata kama anaona ile hela ni nyingi kidogo, moyo wake unasuzika kwa sababu ile hela inaingia katika serikali. Lakini mfanyabiashara anayeona hela inaingia mfukoni kwa mtu binafsi, jioni tunakutana wote katika viti virefu, alafu yeye anakuwa mjeuri ile mbaya kuliko mie niliyempa ile hela. Hilo jambo linakera na kuuma sana, eh? Hey! Sio ajabu yeye ndo akawa na bibi mzuri kweli, siku hiyo kila bibi anamtaka yeye. Si ana hela bwana, tena hela za bure, au baba, maana isiwe bibi tu, anaweza kuwa baba vile vile. Ingawa kina mama sio sana mambo hayo, ni waaminifu sana wakina mama. Shida iko kwetu sie wakina baba. Hey. Balaa. Sasa mimi ninamuona kabisa huyu jamaa usiku huwa yeye ndio anayesema kwamba hawa ng'ombe acha hapa, leta hela, anaweka mfukoni. Alafu baadaye tunakutana katika kiti kirefu pale, alafu ndio yeye anatanua ile mbaya pale. Roho inauma. Kumbe anakula hela za rushwa, ni mwizi. Haiwezekani, sio serikali hii ya Rais Samia. Kwa hivyo bwana, niondolee, mimi sitaki maneno mengi. Nataka watu wanaokwenda na target ya serikali, au sivyo bwana? Na hiyo sio kwa hapa tu, kagua minada yako yote mikubwa. Nataka watu wanaofanya vizuri, sitaki watu wanaokaa wanazembea zembea. Tunatafuta serikali ipate haki yake, tusomeshe watoto wetu, tujenge mabarabara, tusambaze umeme. Watu wanataka huduma za afya. Kweli si kweli jamani? Rais Samia hoye!